Yes bana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Ni time nyingine tena ambayo tunakuwa tunapeana habari mbalimbali za kiburudani na zile zote ambazo zimezidi kuchukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ishu kubwa leo na ambayo inasumbua sana kuhusiana na Zuchu, lakini pia bila kumsahau Rita. So bana, wamekuwa wakitupiana vijembe sana kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akivutia kwa upande wake, kwa maana ya kwamba kila mmoja akijitahidi kuongea kwa upande wake, na wote wanahusishwa na msanii Diamondplatnumz kutokea Tanzania ambaye ni Giant kutokea 245 Tanzania, au ino kwamba yupo kwenye mahusiano na bibi ambaye anaitwa Zuchu, lakini pia alishawahi kutoka kwenye mahusiano, alishawahi kudate na anaitwa Rita kutokea hapa nyumbani Tanzania. So leo asubuhi imeibuka video ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Zuchu akijaribu kumtupia vijembe mwanadada ambaye anaitwa Rita kwenye kigoma ambacho kilifanyika usiku wa kuamkia hii leo. Sasa watu wengi wakawa wanasubiri sana kuweza kuona what Zuchu anaenda kujibu, Rita anajibu ni so Rita amejibu kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo yeye aliamua kujibu mambo mengi sana kutokana na aina yake ya Uswahili. So watu walikuwa excited kuweza kuona nini ambacho kinaweza kujibiwa. So aliandika, usiongee sana, mimi na wewe nani kidode? Mimi nimemkataa bwana, anakopa sana japo nimezikwangua vipi? Akamwambia wewe umepauka mpaka kope, watu tunakuchola mafumbo mengi kitandani zilo, afu nikwambie ulivyokuwa ananiambia umepona kwanza, kajikuna. Huu muda wa kuimba taarabu ungechukua wakufunze jinsi ya kumfanya bwana akuheshimu kabla ya kumfanya asitoke nje, maana ni mtihani kidogo. Huna mbele wala nyuma, tulia tukusitiri, tunajua mengi tukikwambia unazikwa leo leo, au tumrudishie mimba au nimrudishe nimbebe na mimba, tukupe mtoto ulee, maana ndo kipaji ulichopewa. Mimi sio levo zako, ulichonishinda ni kuimba tu. Uniwezi uzuri, uniwezi akili, uniwezi utamu, uchezea kwingine sio kwangu. Mimi ndoa nikiitaka naipata, sijakataa tu, sijaitaka tu. Sawa kipurizo.